Huyo unayemfuata huko si mtu mwema kwako. Ni bora urudi kabla milango haijafungwa.
Wewe umepajuaje napokwenda?
Wewe ni kichaa au? Pita njia.
Hali hubadilika, hakuna.
Haya, wapi?
Kwa shoga yangu, yaani wewe niache tu. Yaani nimevurugwa.
Nakuona umechanganyikiwa, ila nakuomba utue mizigo yako chini ili tuzungumze.
Shoga yangu, nimekwambia hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Wewe nenda, mimi nitakutafuta.
Malkia, nimetoka nyumbani na hali yangu hii. Naomba unisikilize japo kidogo, toa mizigo yako chini tuzungumze.
Basi sawa. Shoga yangu, nikachukua mkeka.
Hali hubadilika, hakuna kuelewa.
Sawa, umevurugwa, lakini kuna vitu unatakiwa umsikilize mtu.
Kwa shoga yangu, wewe ni hujui tu nilivyovuruga. Yule mwanaume namuomba talaka yangu hataki kunipa. Mimi nimeshachoka na maisha. Kila nikimshauri twende kwa mganga. Sasa nataka akirudi hapa akute peupe.
Kwa hiyo Malkia, uko kubeba mabegi, uko kuvurugwa, yote sababu ni hiyo tu.
Sikiza shoga yangu, mimi mume wangu nampenda sana tu. Yaani nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Ila tatizo yule jeuri. Na yule anapenda sana kumsikiliza ndugu yake. Yaani hapa kuna vikosa kosa hata vidogo tu ambavyo tunaweza tukakaa mimi na yeye chini tukaongea tukamaliza. Lakini yeye anatoka hapa naenda kumfuata dadake kumwambia.
Malkia, yule ni mumeo, ongea naye tu vizuri atakuelewa kuliko kuchukua maamuzi yao unaondoka.
Yaani yule jeuri. Yeye tu angenisikiza mara moja na tungeenda huko, tungerudi angepungukiwa nini?
Lakini Malkia, sheria za hichi kijiji si unazifahamu?
Achana na mambo ya kimilamila bwana. Tungeenda, tungefuata shughuli yetu, tungerudi angeendelea na harakati zake zingine.
Mimi nakuelewa. Tena nakuelewa vizuri rafiki yangu. Lakini mimi nakushauri tu, wewe baki ambapo utabaki na mumeo hapa, mtajua namna gani ya kusawazisha hili tatizo. Ila ukisema unaondoka, ni sawa sawa hujui utamwacha mwenzio kwenye hali gani.
Hilo nalo neno shoga yangu. Haya, subiri nimpe nafasi ya mwisho.
Mama Ashi, mizimu ya Semweta, mizimu ya Lusanga yote imenibariki mimi, ndio mtawala na nitakuwa Mungu moto katika hichi kijiji cha Mkondogwa. Usilisahau hilo. Na hicho kifungo nilichokupa ni kidogo tu.
Hapana, na haitokaa itokee kamwe.
Wewe kuwa Mungu mtu katika kijiji hiki. Kumbuka hiyo nafasi sio yako, umeichukua kwa nguvu. Na hata ufanyeje, na hata unipige kipigo cha aina gani, kamwe hautokaa kuwa Mungu mtu katika hiki kijiji. Hilo usahau.
Unaendelea kuwa mkaidi, si ndio? Sasa ngoja. Wewe mtoto mdogo tu, lengo na kila kitu kilichopangwa na mizimu lazima kitatokea.
Kijiji cha wakati.
Wewe mbona sikuelewi sasa hivi? Eh? Wakati tupo kule njiani mara tunaona mavyungu, mara unaambia maneno ya ajabu, sijui milango imefungwa. Sikuelewi. Tupo hapa ndani bado tuongee mambo ya msingi, unaniambia oh, tukae chini kwanza muda wa ibada. Mbona hivyo kipenzi changu? Alafu mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Nije nimemalizana wazee wako, nitoe maswala barua mahali, nikuchukua tukakae mjini.
Hasa wewe hapo usichoelewa nini? Au mimi nimekukatalia kuolewa na wewe? Ulichokifuata hapa ndio hicho hicho kitafanyika. Kwa hiyo haya mambo mengine waachie wenyewe. Hichi mimi kijiji ndo ninachokijua. Na kuelewesha ninachokijua unaanza kunipayukia. Eh? Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo wewe ulitaka uje hapa uanze kuzurura zurura, uanze kufanya unachokitaka wewe wakati kijiji ukijui. Eh? Au ulitaka upate matatizo ili mimi ndio nilaumiwe?
Hapa sasa ndo naamini maneno ya Hajira. Aliniambia una mchumba wako hapa. Na kweli na ninavyokuona kabisa na ulivyobadilika hivi ndio naamini kwamba wewe unataka kututoa sisi kikoa, si ndio?
Dada.
Kaka, karibu.
Bado niko na magomvi na wifi yako dada yangu. Haelewi chochote, anataka talaka mpaka sasa hivi.
Sasa hapo kakangu anakushauri gani? Mwanamke anadai talaka, mpe talaka yake. Wa nini? Ukiona hivyo tayari kasha kuchoka, mpe talaka yake aende kwao. Huyo kamisi kwa ugali wa kengele. Yaani mtu anamng'ang'ania. Ah. Mimi hapo tu ndipo naponikela.
Lakini mke wangu dada, na bado nampenda. Hizi changamoto ndogo ndogo tunaweza tukatatiwa tu dada yangu.
Unampenda? Unaongea swala la kumpenda mtu ambaye hazai?
Kikoa? Yaani ndo nakuwa sikuelewi kabisa. Kikoa ndo nini? Mbona unaongea neno ambalo linanivuruga? Sasa kama wewe na huyo ajira wako mnatakana, mtakane vizuri. Sielewi kikoa, sijui mambo ya mchumba. Mimi ningekuwa na mchumba ningekuleta wewe huku kijijini. Kabisa na mchumba wangu, si ningeolewa tu. Wewe usinichanganye. Yaani usinichanganye.
Wewe ndo Mwamvita anayekufahamu au nimebadilishiwa? Mko mapacha nyinyi? Ule upole wako uko wapi mama? Mbona umebadilika sasa hivi wewe?
Wewe ndo unataka kunibadilikia kwa sababu sivyo tulivyokubaliana. Wewe umekuja kwa sala moja. Hivyo vingine vinakuhusu nini wewe? Eh? Achana navyo.
Unajisahau ndio, eh? Si ndio? Sasa mimi nimekukumbusha.
Sasa kama hicho kibao chako ndo kitajibu hayo maswali yako, kaa hapo hapo na hizo hasira zako.
Aka kama mwanamke akanijui vizuri aka. Naona kamejisahau sana, si ndio? Mimi nitamuonyesha.
Yaani kwa kifupi tu mimi hapa binafsi, yaani yule mwanamke aka mtu ambaye hazai kaka, huyo sio mwanamke. Ilibidi wewe ndo akutuongezea sisi ukoo, lakini wewe ndo mtu wa kwanza ile anakutia ugumba.
Dada, wewe ndo unategemea mtu akunipa ushauri mzuri na namna gani vipi ya kuyamaliza haya matatizo. Kweli unataka nimwache kweli?
Wewe achana naye. Katika hiki kijiji kuna wasichana kibao na mabinti wadogo wadogo ambao unaweza nikakutafutia na ukaoa na akazaa, familia yetu ikaongezeka. Sio yule umemchukua mtu ambaye yani tuseme sijui ni tasa, sijui hata nimweke kwenye upande gani.
Maana kwenye utasa napo hayupo.
Basi sawa, mimi nilikuwa napita kukupa taarifa dadangu. Mawazo yako nitayafanyia kazi. Mimi naomba nikuache niendelee na shughuli zangu.
Aya, sawa, mimi nitashukuru sana kakaangu. Nashukuru sana kwa kunishirikisha.
Sasa mimi naenda basi, nikutakie mchana mwema.
Alikuwa anategemea mimi na ushauri gani? Sina ushauri yoyote. Amwache tu huyo mkewe.
Hivi babu, ushajipanga kuhusu hilo swala la wewe na mwezio? Ushajiandaa kwa kila kitu au? Maana ratiba zako sizielewi.
Shangazi, unajua mimi nawe tunaongea vitu vingi. Hebu nikumbushe unazungumzia swala gani?
Kwa hiyo kila siku mimi nasema zimebaki siku chache tu, ina maana unielewi au unataka niongeaje yani ili unielewe? Kwani babu wewe ni mtoto mdogo? Naongelea swala lako wewe na SENDEKWA.
Shangazi, mahali mpokea mtu mwingine na ndoa nifunge na mtu mwingine, wewe unaona hiyo iko sawa? Yaani mahali mpokee za hashi, alafu ndoa nije nifunge na SENDEKWA.
Baba wa hilo tumbo ni nani? Baba wa hilo tumbo ni SENDEKWA. Kwa hiyo mwanangu, taka usitake, atakaye kuoa ni SENDEKWA. Alafu isitoshe ameshasema yuko tayari kurudisha hiyo mali. Sasa wewe hapo shida yako ni nini? Mali yake inarudishwa na anayekuoa ni SENDEKWA.
We msichana, we binti, we msichana, sina kuita we.
Ha, dada, hata wewe pia ungeanza kunisalimia, sio mbaya.
Inaonekana we ni mgeni katika hiki kijiji eh?
Ndiyo, mi ni mgeni, nimesikia hapo kwa kina Mwamvita.
Na huku unaenda?
Nipo tu natembea tembea.
Hata hapo kama inawezekana binti, ukarudi huko ulipotoka. Maana wewe ni mtu muhimu sana siku kama ya leo. Kwa unavyotembea angalia usije ukapotea ukatuharibia malengo yetu.
Unajua shangazi, kuna muda nawakumbuka sana wazazi wangu. Yaani wewe umechukua nafasi ya baba, lakini hunipendi mimi kama mwanao kabisa. Yaani unanichukulia kama mtu baki. Kuna wakati nikikaa nawafikiria sana wazazi wangu, huenda wangekuwepo, haya matatizo yote na mambo ambayo unanifanyia usingeyafanya shangazi yangu. Hebu nionyeshe upendo hata kidogo, mi ni mwanao.
Mpumbavu mmoja wewe. Kwa hiyo mimi nakupeleka sehemu mbaya au mimi sikupendi eh? Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Sasa mimi ndo shangazi yako na nimeshaongea. Kwa hiyo jiandae, siku zimebaki mbili tu, hatuna muda wa kupoteza. Taka usitake, ndoa unafunga na SENDEKWA. Yeye ndo baba mwenye huo mzigo wako huo, usijisaulishe hilo.
Lakini mimi simtaki.
Kwa hiyo unataka tubishane? Na kuuliza, unataka tubishane?
Kila anayekimbia anarudishwa tena.
Ha? Mi ni mtu muhimu kivipi yani?
Si unatokea kwa kina Mwamvita? Hata Mwamvita ana umuhimu na wewe mkubwa sana. Kwa hiyo ukishapotea huku utamharibia na utamwangusha.
We dada, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini labda?
We kalili tu ni hilo kwamba wewe ni mtu muhimu. Sasa unavoenda usisahau kurudi. Hata hapo kama inawezekana unaweza tu ukageuka ukarudi. Maana utamdondosha uchaguzi Mwamvita.
Makubwa. Kijiji kina mambo hichi. Sawa dada, nimekuelewa.
Tawala kwa hofu na macho ya moto, lakini nguvu zake zinaanza kumgeuka. Asha anagundua ukweli wa damu yao, ndugu waliotenganishwa na laana ya kijiji.
Ah, shemeji, karibu bwana.
Asante.
Karibu kae.
Shemeji, nimekuja kwako, nina mazungumzo kidogo na wewe. Nahitaji tuongee Kuhusiana na swala zima la dada yangu. Mdogo wangu sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Isitoshe na ile hali aliyokuwa nayo ya ujauzito. Hajulikani ujauzito ule amebeba nini. Shemeji, nimekuja hapa tushirikiane mimi na wewe ili kukabiliana na hili swala na tujue tunalitatua vipi.
Shemeji, mimi nimekuelewa na nimekuelewa sana tu, lakini shemeji, hayo yote ambayo mimi nayafanya haimaanishi kwamba mimi nahitaji malipo kutoka kwenu. Hapana.
Nalijua hilo na ndio maana nimekufuata. Ashi, dada yangu anapitia wakati mgumu sana, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda naona kabisa anaharibikiwa. Ninaomba tufanye kitu kushirikiana mimi na wewe ili kumwahi mdogo wangu. Anateseka sana na ile hali. Ashi, nataka unisaidie.
Shemeji, sijakuelewa kitu hapo. Unaambia unataka tushirikiane mimi na wewe tufanye kitu. Ni kitu gani hicho?
Mimi nataka twende kijiji cha jirani kwenda kufuata msaada ili kuja kukabiliana na hili jambo. Unajua kijiji kizima kinateseka. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe wakombozi wa hiki kijiji na familia zetu kwa ujumla.
Shemeji, hivi nadhani unaelewa kila kitu. Unajua kila kitu kwenye hichi kijiji chetu kwamba hakuna mwanaimani yoyote kwenye hichi kijiji akatoa mguu wake hapa akaenda kijiji cha pili kuomba msaada. Hilo unalifahamu. Na mwana kijiji yoyote yule atakayesubutu kufanya hivyo lazima kitu kibaya kitamkuta. Hujafikiria na hilo?
Nalijua hilo, na kabla ya kuja hapa nililiwaza sana, ila haina jinsi, inabidi tu tujitoe kimasomaso mimi na wewe ili kukabiliana na hili swala.
Shemeji, hili swala niachie kwanza nilifikirie. Ni kweli nampenda sana dada yako, lakini nahitaji kwanza nikae nitulie, alafu mimi nitakupa majibu nini cha kufanya.
Sawa, ila tufanye haraka iwezekanavyo ili kumwahi dada yangu, maana naona kabisa hali yake inazidi kuwa mbaya, na tukichelewa kidogo tu anaweza kuchukua hatua yoyote ile na tukabaki kwenye sintofahamu.
Sawa, mimi nimekuelewa shemeji, nitalifanyia kazi, niamini, kwa sababu nampenda sana dada yako. Nadhani nalijua hilo.
Sawa, nitashukuru sana na Mungu atakulipa kwenye hili, maana mimi sina cha kukulipa. Basi miacha nirejee nyumbani, maana nimemwacha peke yake kule, na kama unavyoona ile hali yake, hatakiwi kubaki peke yake. Niache niende nyumbani nikafanyie uangalizi zaidi.
Haina shida shemeji, karibu sana bwana, karibu sana.
Asante.
Hali hubadilika, hakuna kuelewa. Hey, Lusanga, hakuna anayejua lini.
Kwa hiyo mume wangu, umefikia mwafaka gani na sisi kwenda kule kijiji cha pili?
Mke wangu Malkia, hivi unadhani kwamba mimi sitamani kuitwa baba? Au unafikiri kwamba mimi sitamani kuwa na mtoto? Hata mimi natamani kuitwa baba, mke wangu, lakini natapaswa kuwa na subira. Mimi naamini kama unaweza kupata mimba, basi tunaweza tukapata mtoto. Tuzidi kumwomba Mungu, tunakuwa na subira, mke wangu.
Subira. Yaani huoni kwa nimeshasubiri sana? Hem, jaribu basi hata kuniridhisha kidogo. Kwani tukienda huko kuna tatizo gani?
Nimekumbuka kitu, mke wangu. Asubuhi nilivyotoka hapa, nilipitia kwa dada na Nimemshirikisha hili jambo, ameniambia kwamba kuna dawa kesho atanipa. Nitakuletea uanze kuitumia. Mimi naamini itasaidia na kila kitu kitakaa sawa.
Dada yako tena?
Ndio.
Hivi kwa nini hutaki kuamini kuwa dada yako ndo anahusika kwenye haya mambo yote yanayonitokea? Na kwa nini kila linalotokea lazima uende kumwambia dada yako?
Sikiliza mke wangu. Mimi siamini chochote kuhusu hayo matatizo na dada yangu. Kwa sababu kwanza yule ni dada yangu wa damu. Halafu pili tumezaliwa hao. Yaani yeye na mimi. Kwa hiyo siwezi kuamini kama yeye anaweza kukudhuru wewe mke wangu. Na naamini hata yeye anatamani kuitwa shangazi, na ndio maana anapambana ili kusudi wewe upate dawa ukae sawa mke wangu. Kwa hiyo usimshirikishe kabisa kwenye matatizo yetu.
Sasa nisikilize. Sasa nisikilize. Nilikusubiri urudi ili tuje tukae chini tuongee kuhusu hili na tufikie mwafaka. Ila nakuona mwenzangu kila kitu unataka kumsikiliza dada yako. Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Afu wewe endelea kukaa na dada yako. Shenzi.
Hali hubadilika, hakuna kuelewa.